Sizikwi Nayo.
Hello.
Yes, hello.
Yes.
Mambo vipi?
Nzuri sana.
NzulaNaOkumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Umesema ungependa kufunguka leo kaka, shida yako ni gani leo?
Mimi niko na issues na mamangu.
Uko na issues na mamako, mamako mzazi?
Wewe kwanza, wewe ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Mamangu alikuja na mimi kwa hii boma.
O, kwa hii ndoa ambayo mamako yuko ndani alikuja na wewe?
Alikuja na mimi.
Kwa hivyo wewe ndio first born wa mamako?
Mimi ndio first born, alafu nyuma yangu kuna watoto watatu.
Watatu, alright. Sasa uko na shida na mamako, shida gani dadi?
Hii wakati hii kipindi ya corona ikianza mimi nilikuwa nilitoka kwa bibi nikakuja kuishi sasa vile bibi alifariki nikakuja kuishi nyumbani.
Yeah. Yeah. Oh, ulikuwa na mke na mkeo akafariki?
Nilikuwa naishi kwa bibi, yani nyanya yangu.
Nyanyako, right.
Yeah, alafu ndio tukakuja nikaweza kuishi na mama hapo hivyo. Alafu ile kipindi hiyo wakati corona ikiishaisha, hiyo vile nikakuja na mke wangu.
Yeah. Yeah.
Mama ile ni kama hakuwa anasikizana na mke wangu kabisa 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 kabisa.
Wewe ukaja na bro, kabla hujafika hapa kuna kitu tungependa utuambie, maana tuko ndani ya Sizikwi Nayo, eh? Mwanaume aliyemuoa mamako unamtambua kama babako na mamako alimtambulisha kwake?
Yeye kwanza ananipenda sana, ananijua kabisa.
Kwa hivyo mzee anakutambua kama mwanawe wa kambo?
Ananijua kwanza, ananitambua kama mtoto wake, kama ananitambua kama mtoto wake.
Anakutambua kama mtoto wake.
Kwa sababu hata ile nyumba ambayo naishi yeye ndiye alinijengea vimila zote ambazo zinafanyikanga, yeye ndiye alifanya kunijengea hiyo nyumba mpaka amenijengea nyumba kwa boma yake.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba amekukubali.
Amenikubali.
Sasa shida kati yako na mamako Ambaye ndiye sasa hata angekuwa na furaha zaidi.
Inatoka wapi? Kwa sababu umekubaliwa na baba, unapendwa, umejengewa, shida ni nini?
Shida ni nini?
Ilianzia wakati hiyo kipindi ya hiyo corona ikiisha sasa.
Yeah.
Nini, kuna kipindi nilipata mamangu na mjamaa fulani.
Ulimpata mama na mwanaume?
Ilikuwa kusiku masaa saa 3 usiku, saa 4. Mimi nilikuwa naendeshanga pikipiki.
Yeah.
Sasa mimi nikakuja nyumbani nikapata kuna pikipiki nyingine iko pale imepakiwa nyuma ya hapo kando ya nyumba ya mama.
Na baba hakuwa wakati huo?
Babangu anafanya kazi Tanzania.
Oh, baba hayuko Kenya.
Baba yuko nje.
Anakujanga mara moja moja.
So wewe ulipokuja ukapata kwamba kuna jamaa la mwingine wa nduthi amekuja amepark kwenu.
Ile mimi kuingia kwa nyumba,
Yeah.
nikapata mama na huyo, yani wako ile position mzuri.
Kwa kifupi ni kwamba sasa wewe ulimfumania mamako na mwanaume mwingine.
Mimi nikatoka, nikaenda nikamwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu, mimi kuna kitu nzuri ambayo sijaona.
Yeah.
Unaona nifanye aje?
Yeah.
Mke wangu akaniambia, hiyo wewe usijaribu kuingilia kwa sababu hiyo ni maneno ya wazazi wenyu.
Maneno ya wazee.
Yeah.
Nikakuja nikainyamazia. Tena ikakuja ikakaakaa ikakaakaa. Baada ya karibu wiki mbili hivi, yani kitu ilikuwa inanikuja inaniuma.
Yeah.
Nikamuuliza mama, na nini ambayo ile ilikuwa inafanyika ile siku?
Yeah.
Kuanzia hiyo siku mamangu hanitaki kabisa kabisa kabisa, mpaka wa leo mamangu hanitaki kabisa.
Alikuchukia kwa sababu ulimuuliza mama ulikuwa unafanya nini?
Yeye kitu aliniambia, aliniambia ati mimi naingilia je nini maneno ya maisha yake. Na hata vile mimi
Alikwambia na hata?
Alikwambia nini?
Alikwambia mimi naingilia mambo ya maisha yake. Na mimi mwenyewe hata babangu yeye mwenyewe hata babangu yeye mwenyewe hajui babangu.
O, yeye mwenyewe hata hajui babako ni nani?
Hajui babangu ni nani.
Na wala wewe pia hujui babako ni nani?
Mimi hata mwenyewe simjui babangu.
Yule ambaye alikuzaa. Huyu ni mamako ambaye amekuzaa kabisa kabisa, si mama wa kambo.
Mamangu
Umemfumania na mwanaume ndani ya nyumba ya baba wa kambo ambaye amekupokea, akakujengea nyumba, akakufanyia tamaduni zote na mila zote za familia kama mtoto wake wa kwanza, licha kwamba hajakuzaa.
Nikakuja nikauliza huyu anti yangu.
Kuna hiyo kitu hiyo mamangu aliniambia, kwa sababu hiyo kitu iliniuma sana. Nikakuja nikauliza anti yangu kama anaweza kuwa anajua babangu. Anti yangu akaniambia tangu ile tu vile mamangu ule wakati kama bado anaishi na bibi, na bibi kijiji, hiyo mimba yake hakuna mtu ajaijuanga. Yani alikuwa anasema ni mamangu alikuwa ni mtu alikuwa anaendaga kitabu usiku, mara akipatana na wanaume na everything.
So kuna possibility kweli hajui babako ni nani.
Sasa hiyo sijui kabisa.
Na kauli yake hii ndugu yangu nasema kwamba ilikukata sana.
Iliniuma kwa sababu akaanza ile maneno, alinirushia sio maneno, alinitusi akanitusi akanitusi.
Mbali na haya ya kukuambia kwamba hajui babako ni nani, alikutusi tena?
Hiyo siku alinitusi nayo. Tena ikakuja kakakaa, kuna huu jamaa fulani anaishi hapa chini yetu kidogo. Yeye pia nikaanza kumuona yuko close sana na mamangu.
Neighbor.
Alafu hiyo siku mimi naye nikaenda nikaambia huyo mjamaa kuna venye yuko close na mamangu sana. Mimi sifurahi. Mjamaa mwenyewe akaanza kunivuruga. Tukapigana na yeye. Alafu akakuja akaambia mama. Mamangu akaenda akanishtaki kwa stage yetu ya bodaboda.
Mahali wewe unafanya kazi.
Kufika huko mamangu akanisingizia, mamangu alinisingizia ama uongo kwa bodaboda. Wale wajamaa walinichapa.
Walikuchapa?
Walinichapa ndio, lakini nikasema tu nilikaa karibu wiki moja yani makali yangu yamefura kwa sababu unajua pale walinichapa karibu viboko 40.
Eish.
Kwa sababu ya mama.
Kwa sababu ya mamako mzazi bado.
Mamangu alinisingizia uongo, mamangu alinisingizia uongo, mamangu alinisingizia uongo. Lakini nikasema hii wacha tu mimi niishi maisha yangu. Alafu sasa kabla saa mke wangu alitoka hiyo last year, mke wangu alitoka last year mwezi wa pili.
Yaani umeachana na mkeo?
Mke wangu alienda, kuna walivurugananga na dadangu. Mimi sikukuwa hiyo wakati. Mimi kukuja napata kikumbe mke wangu alikuwa amevurugana na dadangu mdogo. Mambo tu kidogo ya maji. Sijui mke wangu ameleta maji, dadangu akachukua hiyo maji akaenda akayatumia. Sasa ile kumuulizia wakavurugana wakaanza kupigana. Mamangu akaingia wakaanza kumpiga huyu mke wangu.
Mamako akaingilia akishirikiana na dadako akampiga mkeo, mkeo akaenda.
Mke wangu akaenda.
Bro, pole sana ndugu yangu. Mwanzo pole sana kwa mazito ambayo umepitia mikononi mwa watu ambao unawafahamu vizuri sana.
Na mikononi mwa mama.
Na mama mzazi.
Kati ya yote haya.
Katika message yako unasema kwamba kuna wakati ulifika ukamtilia sumu mamako.
Hiyo sasa ikafika. Ile pikipiki hata nilikuwa naendesha babangu alinunulia hiyo pikipiki. Kwa hiyo wakati vile mke wangu alienda, yani mimi na mamangu tena, mimi na mamangu hatuko tunasikizana kabisa. Na kuna siku nimetoka na nilikuwa natoka kutoka na pikipiki, nilikuwa nimekuja asubuhi kule nyumbani kunywa chai. Sema acha nipumzike kidogo, ile sasa nataka kutoka, nikipata pikipiki yangu imepiga knock. Nikaenda na kwa fundi, nikaambiwa pikipiki imewekewa chumvi, ile chumvi.
Mtu alikuja akaweka chumvi ndani ya mafuta, sehemu ya mafuta.
Sasa ikapiga knock kabisa. Na sikuwa na hela yote. Nikakuja nikampigia babangu, nikamwambia babangu, kuna vile pikipiki ikapiga knock kabisa. Akaniuliza nini imefanyika. Nikamwambia iko tu ilikuwa tu na shida kidogo, oil ilikuwa imeisha ndio maana imepiga hivyo knock. Akaniambia ni sawa sawa, atamtumia mpaka mamangu pesa. Mamangu anipatie pesa niende nikatengeneze hiyo pikipiki. Hiyo pesa sikuona.
Hiyo pesa hukuona?
Mamangu ile kwenda kumuuliza, mamangu akanichapa.
Alikuchapa?
Mamangu akanichapa.
Bro, uko na miaka mingapi ndugu yangu?
Wewe mtu mzima uko na mpaka mke, mama anakuchapa.
Sasa na miaka 28.
Mama akakuchapa.
Mamangu akanichapa, lakini nikasema hii hiyo imefikia hiyo itawezekana.
Na ulikuwa unamshuku ni nani ameweka chumvi kwenye pikipiki yako?
Mamangu aliniwekea chumvi kwa pikipiki, aliniwekea chumvi kwa pikipiki, hakuna mtu mwingine alikuwa kwa boma hiyo siku. Ni yeye pekee yake alikuwa tulikuwa naye kwa boma hiyo siku.
So hapa penye uliweka sumu ilikuwaje?
Kuna siku huyu dadake mamangu alikuwa anaishi tu hapo hivi kwetu. Akapika, alimpikia ilikuwa ni wali na nini na maharage fulani hapo hivyo. Kuna kikapu fulani ambao wanaekanga chakula. Huyo shangazi yangu akaniambia anaenda mtoni, lakini mamangu akitoka kanisani nimwambie chakula iko pale kwa kile kikapu.
Mimi tena nikachukua, yani kitu kikaniambia, at least nikitaka tu nikuwe tu na raha kwa hii boma tu, mama asikue. Hiyo okay, si ati ni kitu nafurahia nilimfanyia, si ati nafurahia nilimwekea sumu, but yani nilikuwa tu nimefika mahali nimechoka kabisa.
So ukaenda ukamtilia mama sumu kwenye chakula?
Eh.
Na alipokuja akala kile chakula?
Eh, akakula. Ilikuwa kitu saa 8 hapo hivyo. Kufika saa 9, saa 10 ndio ile akalemewa. Akakimbizwa hospitali. Alikaa hospitali. Alikaa kwa muda, lakini akaambiwa ni food poison. Lakini sasa hivi nikitoka kakasema ati ni dadake amemfanyia hivyo.
So mama hakujua kwamba nani alimwekea sumu kwenye chakula?
Mpaka wa leo hajawahi.
Na hakufariki, alipona.
Na mama yuko hai?
Mama yuko, yeye alikuwa anasema ni dadake alimwekea.
Anamshuku dadake ndo alimwekea sumu.
Na uhusiano wako na mama sasa hivi uko vipi?
Sasa hivi hata tu ile kama tunaongeleshana na mama ni either kama wakati tunagombana na yeye.
Na bado uko kwa boma?
Kwa boma.
Ndugu yangu, kitu gani kinakuzuia hata uende ukakodishe nyumba mahali uachie mama boma yake afanye anavyotaka yeye?
Utoke tu.
Sasa nitaenda wapi? Sijui pale naenda, sijui, sina hata angalau nataka ningesema naweza kuwa najua wajomba zangu, ningeenda kwa wajomba zangu.
Tunasema unajua wewe sasa ni mtu mzima, uko na miaka 28. Ni nini kinakufanya ile pesa ambayo unapata hata kutoka kwa bodaboda tu, hii biashara yako usitafute hata bedsitter?
Enda ukakodishe hata nyumba kwenye
Ukae ukijipanga polepole.
Nilikuwa nimeshaambia mpaka baba naye akanikataza.
Akakwambia usitoke.
Akaniambia
Lakini mahali imefika mpaka unamwekea mamako sumu, mtakuja uana hapa.
Wewe hizi stori zote babako ushawahi mwambia?
Okay, mambo ya uhusiano wangu na nini sijai mwambia mzee.
Hujawahi ambia mzee kwamba labda ulimfumania mama na watu na stuff like that?
Sijawahi mwambia.
Wala usimwambie, wala usimwambie. Lakini wewe ambia tu baba kwamba daddy, mimi naomba mimi penye nimefika siwezi endelea kuishi na mama. Naomba amani yangu, naomba niondoke mama kwa boma. Mwambie baba utoka, enda ufanye biashara yako ya pikipiki. Kodisha hata kama ni single room mahali yenye unaweza lipa 3,000 kwa mwezi, lakini muondokee mama kwenye boma, mtakuja uana ndugu yangu. Nusra umuue mama, itabaki sasa yeye na yeye akutilie sumu kwenye chakula.
Tayari ushafanya bibi ameenda.
Mkeo tayari ashaenda.
Mshaanza kuwekeana sumu. What next?
Toka, ambia mzee kwamba daddy, mimi nashukuru kwa kila kitu, ningependa kuendelea kukaa hapa lakini sina amani.
Na nimekuwa mtu mzima, wacha nijitafutie.
Toka.
Hiyo nilikuwa nimeshaambia mpaka mzee akaniambia yuko na shamba nyingine na hapa kando, alikuwa anataka mpaka nipigie mpaka boma.
Ndio nasema kabla hayo hayajatokea kwa muda huu mzee, toka.
Toka.
Hiyo ndio suluhu pekee kwa wakati huu. Toka ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sawa sawa bro.
Yeah.
Toka, enda ukaishi hata kwa nyumba za kukodisha. Kitambo mzee apate hela kujenge kwako itakuwa ni baadaye, lakini kwa wakati huu toka. Na achana na stori za mama kabisa.
Hata usimfuatilie.
Usimfuatilie,
Analeta jirani gani, anatembea na nani wa motorbike.
Wewe usimfuatilie, fuatilia maisha yako kwa wakati huu.
Hizo ni dhambi zake hizo.
Zaidi ya yote toka.
Sizikwi Nayo. NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe.